Delay in payment of salaries.
Na wanaharakati na wakazi mjini Lodwar, kaunti ya Turkana, walijitokeza kwa idadi kubwa kuandamana kulalamikia mauaji ya kikatili dhidi ya wanawake na utekaji nyara wa watoto. Jamii hiyo imeitaka serikali kuchukua hatua madhubuti ya kuwalinda wanawake na watoto na kuwafungulia mashtaka wahusika wa mauaji ya kikatili. Kidole cha lawama kimeelekezewa mahakamani kwa kuchelewesha kesi mbalimbali zinazohusiana na mauaji ya kikatili na dhulma kwa wanawake. Mashirika ya kutetea haki za binadamu kaunti ya Turkana pia ameripoti kuwa watoto wengi hasa wa kurandaranda mitaani wamekuwa wakiuliwa na kutupwa mtoni.
You have to prioritize the prevention of femicide and all forms of gender-based violence as a national emergency. You strengthen investigations, prosecution, and accountability mechanisms for perpetrators. Allocate adequate resources to the gender-based violence prevention, response, and survivor support services.
In the last 1 year, we have seen over 1,000 children killed after being sexually molested.
Sisi tutakuwa katikati ya wanaume ambayo tunataka usawa, tunataka equality na tunataka justice. Sisi hatuko kwa wale wanaume ambayo ni wanyanyasaji, na tunataka kuambia kwamba maneno ya kulinda watoto na kulinda wanawake, hii ni jukumu letu kama sisi wote wa Kenya.
Pia nimeenda hapo Lodwar Law Court. It's now 3 years on the line. My kid mwenye nilipata nilipigwa nikijifungua, he is now 3 years. Sijapata haki yangu. Na the more kesi inakaa hivyo, the more bado anaendelea kunisumbua. Na najaribu kutafuta haki. OB nimechukua kama 5 nikienda kustaki. Huyu mtu bado ananisumbua, but there's nothing imechukuliwa so far. Naomba serikali isaidie wamama. We women, we want that voice. We want to be given that voice as women. We want to stand tall as women.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kuwa baadhi